Fikiria kijana, unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni, umekanunulia simu, unahangaika nako, unahangaika nako kuliko wazazi wake. Yaani wakati mwingine wazazi kanawaambia tu ada imelipwa na nani? Ndio maana nawashangaga wanawake, utasikia anamwambia mume wake, wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Uliwahi kukaa nao lini? Mimi nilikuwa wa kwanza kuishi na wewe. Unasema wanaume wenzio hawako hivyo. Ulikaa nao mwaka gani? Ukitaka kujua rafiki wa kweli, pata tatizo. Ndipo utakapowajua walio nyuma yako. Lakini wengine hawa ni marafiki, ni wachumia tumbo. Unajua katika ulimwengu huu bora watu wakuibie makochi yote, sofa zote, wabebe na TV na kagari kenu, sijui na nini, lakini wakuachie mwenzako. Inauma. Hakuna kitu ambacho siku hizi kimefanya watu wengi wana vidonda vya tumbo, watu wengi wana pressure, watu wengi hawana amani. Kama umegundua mwenzako sio mwaminifu, inauma. Naomba namba, sitaki namba, sigawi hovyo. Kaa na baba yako sasa mpaka kufa. Ukiona watu wazima wanakaa kikao kukujadili wewe, usichukie. Yaani sema Mungu nakushukuru kwamba nami ni miongoni mwa watu. Wivu. Kwa hiyo kuna watu wana wivu, hataki kusikia mwenzake anaoa, hataki kusikia mwenzake amechumbiwa, hataki kusikia mwenzake amenunua gari, hataki kusikia mwenzake amefanya hiki, hataki. Yaani kuna watu wana wivu wa kijinga mpaka wa nguo. Yaani unavaa nguo unapendeza, utasikia hey, nguo nzuri lakini mwili. Hamjatujulia sisi wanaume. Wanaume ni watu simple sana. Kwa nini hamuulizi tekniki kwa malaya? Mbona malaya wamemweza mmeo? Anawalipia vikoba, anawalipia madeni, anawalipia kila kitu, anawapeleka saluni. Wakati mwingine anawaagiza wachukue hela wao wenyewe. Chukua umo, chukua umo. Unaanzaje kumnyanyasa mke wako ambaye alikutendea mambo yote hayo? Kazaa watoto, kabeba mimba. Unajua hakuna kitu kigumu duniani kama kuishi na kiumbe tumboni. Sisi wanaume minyoo tu, minyoo. Hatuwezi kukaa nayo, minyoo. Wakati mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Usiogope kwamba nikisema nimezaa sasa ataniacha, nikisema nina mtoto sasa ataniacha. No, soko la mitumba nalo liko pale pale na lenyewe lipo. Naomba namba, sitaki namba, sigawi hovyo. Kaa na baba yako sasa mpaka kufa. Hujawahi kuwaona watu ambao ameshika tu hela kidogo kwenye familia, anataka wanafamilia wamwabudu. Wanafamilia wamwabudu. Ukiona watu wanaitana sweet, honey, my sweetheart, my nani, nyumbani kumeeleweka. Amen. Ukiona watu wanaagana na mume wake, mwa, see you then, wameshiba. Sausage zimeliwa, mikate imeliwa, burubendi zimehusika, peanut ziko hapa. Wanaume mko hapa? Hivi kama ndani huna chochote, unapoondoka nyumbani unaaga? Hatuagi. Yaani unakuwa kama unajinyosha, unajinyosha pale nje, unajinyosha na mbaya mbaya na ukuta na wall.
Zako kamama mpaka kaonekane kama kabunge kalikotoroka vikao. Yes. Piga pamba aonekane yuko smart. Mpe tu mafuta tuzuri na tu perfume, akipita watu wanamuao bila kupenda. Oh dada, kumbe wanataka. Kama pombe ni halali kabisa, kwa nini? Kwa nini? Mnapokunywa chai mnaiombea, mnapokunywa juisi mnaombea, maziwa mnaombea, ugali mnaombea. Kwa nini kwenye pombe hakuna maombi? Kwa nini mnapotaka kunywa msiseme Bwana Yesu bariki hii pombe ishuke salama, nisilewe sana, hata nikilewa niwe na akili? Kwa nini hiyo haina maombi? Dhamiri. Na kuna miezi tunakuwa na sadaka ya mavuno. Uliwahi kuona kuna kanisa lolote waliwahi kupokea kreti za bia kwenye mavuno? Ukiishi na wanaume kutoka Januari mpaka Disemba, jiweke sherehe. Celebrate kwamba Mungu umenipa neema, nimekaa na kiumbe hiki mwaka mzima. Tafuta jogoo.